Kwani tatizo nini na yule Bikombo? Kwani hana roho ya huruma kwa kaka yangu? Anamfanyia hivi, anamtesa. Umaskini wetu kaka umetuweka wapi? Niambie kaka, hata nini hapa Bikombo?
Kwani tatizo nini kwa yule mwanamke?
Niambie, kwani amekufanyia nini? Eh, kaka, siku zote mimi nakwambia mapenzi yana wenyewe kaka. Kwani kaka kuwa hivyo lakini?
Bwana Bajiji.
Ndiyo Mayuga.
Sasa hizi tomato za vipi? Mbona vijidogo?
Wewe ni kabila gani? Yaani unashindwa kutofautisha baina ya tomato na hizo ndogo.
Ah, sasa ndio nashangaa mbona vijidogo ama pia navyo vifupi kama mimi.
Wewe ndugu yangu una harija nyingi sana.
Sasa bwana Bajiji, eh?
Uh-huh.
Pale kwangu pia nimepanda mchunga kama hivi lakini haujanawiri. Tuache hawa.
Sasa wewe huna muda wa kushughulikia. Endelea.
Aha. Sasa kuna kajistori kananichoma choma roho, kanichoma choma roho. Ah. Sasa hapa na ile jua nasikia akili imechafuka kabisa.
Ah, basi twende pale kivulini.
Kweli eh?
Ukaniambie hicho ulicho nacho ni nini?
Bwana Bajiji ndio maana.
Kwa sababu wewe ukosi habari mpya kila unapokuja hapa.
Mbona unasema pole pole? Na toleo ji. Eh, bwana we. Yaani
Ndugu yangu una vituko sana wewe.
sio vituko.
Haya, sema sasa, maana wewe kila ukija hapa kwangu ukosi mpya.
Sasa bwana, unajua sijui niseme ama nisiseme, bado kamoyo kana di di huyu Makame.
Makame ana shida gani?
Makame juzi namuona pale Smachanza amebeba bweko la maembe. Nasema Makame huyu huwa ajitumu, kumbe anaweza akabeba maembe. Ah, mwenyewe huyu anakuja hatajiki. We.
Habari zenu ndugu.
Nzuri sana.
Ah, salama sana bwana.
Za saa hizi. Bwana Bajiji, samahani kidogo, nakuhitaji tuzungumze sana.
Naam. Haya. Wacha nikamsikilize Bwana Makame.
Kama vipi pia mimi ndo naweza kukaa pale pembeni. Ah bana, hata usiwe na wasiwasi bwana. Keti hapa.
Bwana Bajiji,
Naam.
ndugu yangu, naomba unifae, maana kiukweli hali yangu sio nzuri.
Sio nzuri kivipi? Unaumwa au una tatizo gani?
Hapana, siumwi, ila nikikwambia toka jana sijakula chochote huwezi niamini. Kwa hiyo iwapo na 50 nisaidie nayo nikajifae.
Pole sana ndugu yangu, lakini mimi nakusisitiza ujitahidi kupambana. Sawa?
Kiukweli mimi kupambana napambana, lakini sijui ni wapi ambapo nakosea.
Ha, shika hii hapa. Mungu atakusaidia.
Asante kaka, acha niwe nyumbani nikajifae.
Karibu tena. Ha, karibu tena.
Asante.
Sawa, nakusikiliza.
Tayari umeshakuwa Red Cross, umetoa msaada wewe.
Kama unavyojua hali za hapa kijijini kwetu.
Nimepiga jicho pale kama indicator, naona kinoti zile sia, ukampatia pesa.
Imebidi nimpe akajisaidie. Sasa ningefanyaje?
Kweli Wadigo wasema kurauka sio kufika. Yaani kutangulia sio kufika, life life hivi hivi.
Una maana gani kwani? Mbona bado sija kuelewa?
Na maana gani? Kwa nini nikutoe kule kwenye jua nikuletee hapa kivulini? Mimi nimekuja na shida shilingi 30.
Sasa ndugu yangu, kama ulikuwa na shida kama hiyo, ungejieleza pale pale, ungekuwa ushachukua hii pesa. Sasa wewe umekuja una shida, badala uniambie unaanza kunipiga viswahili, twende huku twende wapi? Sasa angalia, shida zimekithiri kila mahali, kila mmoja ana shida. Lakini sasa mbona unanipiga kona, twende wapi twende wapi?
Angalia.
Angalia sasa.
Na upiga kona wapi na umbea mwanzo ndio umetangulia. Wewe nashangaa yule.
Umbea umekuponza sasa.
Itabidi tumhamishe hapa kijijini ama tumbadilishe tukapewa bandani la unga tuje. Yaani mtu ukivunja riziki hivi hivi mwenyewe anakuja kwa rafiki yangu, majiji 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 majiji. Najua nitaondoka na 30 hapa. Huyu amezichukua. Unaipanda?
Haikuwa riski yako.
Majiji. Labda unikanye lakini unaipanda. Nitachukua mbewe, nitachukua mbosha. Nikimwona mbewe.
Sasa huko bwana Mayuga unakosea. Mwache achukua akijisaidie.
Wewe ushawahi kuomba 30 alafu kanyimwa kwa sababu ya mtu? Ukasikia maumivu yake?
Mara nyingi sana ishatokea, ni jambo la kawaida hilo.
Mimi ina nyuma.
Kesho siku nyingine ukija, kama ni riski yako utapata.
Kama mambo ya riziki, mbona Ruto iko riziki yake na tayari ndio rais? Hivyo hivyo. Fadhila, acha niondoke bana.
Ndio ilikuwa riski yake hivyo bana basi. Haya.
Usinizuie bana.
Wewe karibu, karibu tena.
Hata sasa sitaki una.
Odi. Odi. Wenyewe. Wenyewe.
Nani?
Mimi.
Wewe nani?
Shufaa.
Shifa. Fuata nini?
Nimekuja ulizia rafiki yangu Fatuma yupo.
Umemuulizia ama unataka kumjua?
Namuulizia.
Upo Fatuma? Yupo.
Hapana. Mfano za saa hizi.
Zinakuhusu nini? Wataka kwenda kumwona Fatuma?
Ndio.
Si udaku na umbea au wapita? Unasema unaitwaje? Eh? Hebu ngoje ngoje wewe. Una kadi ya clinic, una kitambulisho? Sasa kama hauna kadi ya clinic wala kitambulisho, unaenda wapi huko? Sasa hapa hapa ingiwa kambe unaingia mzimuni.
Nimekuja kumtembelea rafiki yangu.
Ndio kitambulisho chako hicho. Bahati yako ningekwambia upige press hapo hapo. Haya, nenda. Rafiki yangu. Kama amekuja kuomba chumvi. Wenyewe naota pesa. Derereka.
Odi.
Karibu. Nani?
Ni mimi.
Nani basi?
Shufaa.
Oingia, mlango hujafungwa.
Jambo.
Sijambo, sijui wewe.
Mimi mzima.
Ndo vizuri, utokako?
Mtokako kwema. Mbona sasa ni mida lunch umwandalia kaka chakula?
Basi unajua wifi, mida lunch ikifika huwa tumbo la dai.
Naona shamra shamra ndo hizo andaa.
Ndo hivyo wifi yangu, si unajua tena mambo ya lunch ikifika lazima ifike huwa tumbo la dai. Ndo maana niko busy busy saa hii.
Oh. Yote hayo wifi tisa. Nilikuwa ninakuja kumuulizia rafiki yangu Fatuma, sijui nitamkuta.
Fatuma yuko, lakini kwa saa hii yuko kule balcony, unaweza enda huko.
Ah, haya sawa.
Unaweza. Haya, sawa, karibu.
Haya, asante.
Haya.
Bikombo,
Nasemaje?
samahani kidogo. Ina maana hunioni au tatizo ni nini?
Nakuona.
Mbona unanipita kama ambaye hunijui? Nafikiri kama sikosei, na takriban wiki moja na nusu kufikia sasa sijakuona nyumbani kwangu kuja kuchota maji wala kufata mboga. Shida ni nini?
Nina issue zangu ambazo mwenyewe nafuatilia.
Una ishu zako ambazo mwenyewe unafuatilia hivi na kuingia akilini kweli hiyo? Kuna ishu gani ambayo ni muhimu zaidi ya ishu yetu mimi na wewe? Hebu kuwa serious, nipe hii ndoo. Hebu nifuate. Nifuate, mbona bado umesimama?
Twende wapi?
Tunaenda nyumbani kuongea. Kwani mimi na wewe si ni wapenzi?
Nipe ndoo.
Nikupe ndoo.
Nipe ndoo.
Uko serious?
Bagiji.